Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa C Sport Media? Hii ni C Sport Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comments ili usipitwe na vipindi vyetu kemkemu kama vile michezo, siasa, burudani na mambo kadha wa kadha yanayojiri ulimwenguni. Vyote hivyo utavipata ndani ya C Sport Media. Kumekuwa na gumzo kubwa sana linalomhusu kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ndugu Adel kufungiwa michezo 8 na shilikisho la mpira la Kafu na kusimamishwa kazi na shilikisho la mpira wa Tanzania TFF. Hii imetokea baada ya klabu ya Morocco kutuma malalamiko yao kuhusiana na kocha huyo kuwashtumu kuwa wao wanahusika kushirikiana na Kafu kwenye kupanga matokeo kwenye michezo yao ili waweze kushinda. Wanakula njama na marefa na mambo kama hayo. Sasa Kafu baada ya kupokea malalamiko hayo kutoka kwa shilikisho la mpira la Morocco, wao wakafanyia kazi katika kamati ya nidhamu na kutoa hukumu kwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kufungiwa michezo 8. Asisimame kwenye benchi wala kufundisha ndani ya michezo 8. Na hapo hapo shilikisho la mpira wa Tanzania TFF nalo likamamua limsimamishe kazi kocha huyo, kocha ambaye alikuja kusaidia jahazi la timu ya taifa Tanzania, lakini mambo ndo hivyo yalotokea. Sasa wadau wamecomment mengi na amekuwa na sitofahamu nyingi kutokana mpaka sasa hivi timu iko chini ya kocha aliyekuwa kocha msaidizi ndugu Selemani na mwenzie Juma Mgunda wakisaidiana kuongoza jaramba hilo la timu ya taifa Tanzania katika mchezo wake ujao ambao anatakiwa kumkabili timu ya Zambia, Zambia Chipolopolo katika mchezo wake wa pili, timu zote mbili zikicheza mchezo wa pili, timu ya Tanzania ikiwa inatafuta alama 3 baada ya kupoteza mchezo wake wa kwanza kwa kichapo cha goli 3 mbele ya Morocco ambao hao wanashutumiwa kuwa na tuma za kupanga matokeo kwenye michezo yao. Hii ni C Sport Media, usisahau kusubscribe ili kuendelea ili usipitwe na udambu mwingi wa michezo. Na baada hapo baada ya kocha huyo kufungiwa na TFF kumsimamisha kazi kocha huyo, kuanzia sasa hivi timu ya Tanzania itakuwa chini ya makocha hao, Juma Mgunda akiwa msaidizi wa aliyekuwa kocha msaidizi, yeye ameshika nafasi ya kuwa kaimu kocha mkuu wa timu hiyo. Hii ni C Sport Media, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comments. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Hii ni C Sport Media.